Siwezi kukaa na mamako na shangazi yako, siwezi. Wana maneno ambayo hayana kichwa na miguu, kunitafutia sababu zisizokuwa na maana, zisizokuwa na yani sielewi. Siwezi kukaa nao.
Sasa mke wangu, hebu nisikilize basi.
Hebu niache.
Sasa unajua ukikaa tukizungumza ndo tutaelewana, lakini hivyo unavyofanya sasa wewe mkali, mimi nitajua nini sasa? Kaa tuzungumze basi. Kwanza.
Siwezi. Yaani shangazi yako na mamako siwezi kukaa nao, nimekwambia siwezi. Kwenu kuna vituko. Siwezi kukaa, nimechoka.
Sasa mke wangu, lakini mama yangu mimi hawezi kukufanyia hivyo. Na kuna nini kwani kwanza? Eh?
Hivi mbona mimi wazazi wangu wanakupenda sana wewe? Wanakuthamini. Wewe mbona wazazi wako wanashindwa kuniheshimu mimi? Wananichukulia mimi kama mdudu tu, sijui kama jibu, kama sijui kitu gani. Kwa nini lakini wananifanyia hivi? Siwezi mimi kukaa na watu wa design hii.
Mke wangu.
Hebu niache bwana.
Nisikilize basi kwanza. Hebu nisikilize.
Kama mke ndo yule.
Eh?
Tutakoma nakwambia, naona kama okota hata sijui kakiokota wapi kitu kile.
Mbona balaa?
Nakwambia mara hii
Hey.
Mama.
imekula kweli.
Be baba.
Kuna nini?
Hakuna kitu baba.
Mbona mke wangu amekuja amebadilika?
Kabadilika na rangi gani?
Yaani simuelewi, naona amekuja anasema anataka kuondoka arudi mjini. Sasa sijajua nini kimetokea hapa.
Makubwa wifi.
Kaondoka hapa, tumezungumza vizuri, kaondoka kwa furaha tu. Leo tuambie kwamba ataka kuondoka ende wapi?
Labda kachoka.
Mkeo ana vituko tu, naona kachoka kukaa hapa kijijini. Wajua wanawake wa mjini washazoea viroshorosho vinini nini, huku hakuna, labda mwenyewe kachoka tu ataka kurudi nyumbani. Lakini baba hakuna lolote, hatujaongea naye kibaya chochote.
Kashachoka kula ugali dona na mchunga na kupikia na kuni, ataka kapikie gesi. Alafu asipende kutuchanganya kichwa, najua sisi wanawake bwana.
Baba hakuna kitu, wewe nenda tu, wala usiwe na wasiwasi mwanangu,
Wewe usiwe na wasiwasi.
Kweli?
hamna lolote.
Kweli. Buheri wa msaa 20 mwanangu. Buheri wa msaa 20. Kaondoka na furaha hapa twacheka.
Labda kaja kuku tingisha tingisha baba kidogo.
Tunajua tena sisi wanawake tabia zetu. Tunapenda kutingisha tingisha vibiriti tuone vimejaa njiti. Wewe nenda tu kaongea naye vizuri. Hamna tatizo.
Ah, basi hapa.
Haya haya, nenda kaongee na mama.
Haya.
Mbona una wasiwasi? Usiwe na wasiwasi baba, wewe nenda tu, mkeo hana lolote mwanangu, eh?
Ah, sawa.
Si tumchukie mke wako, tumfanye nini sisi? Mke wako wewe ni mtoto wetu sisi.
Sasa wifi, mimi nina kitu sasa. Mimi kuna kitu kinanitatiza, nikasema nikikupatia nafasi nikuulize. Nasikia huku kwenu kuna mambo ya mizimu mizimu, mila mila, sijui. Yaani sielewelewi. Ikoje ikoje hii habari maana sijaielewa vizuri.
Hiyo mizimu hapa kwetu kama ipo, basi naona ishazeeka. Maana mizimu yenyewe mimi wala sina imani nayo, wala siamini mambo ya mizimu. Kwani vipi?
Basi nimsikia sikia shangazi na mama anaongea kwamba kuna mizimu, sijui kuna mambo ya mila, sijui kuna hivi na vile. Nikasema nitakutafutia kituo nikuulize vizuri. Sasa kumbe na wewe naye mwenzangu pia huelewi kama mimi. Yaani hujawahi kusikia jambo lolote ambalo linahusiana na mizimu, labda watu kutokuwa waaminifu kwenye ndoa na vitu vingine vingine? Au nyinyi wenzetu huku kwenu ni waaminifu sana?
Uaminifu upo, lakini sio kwenye swala la mahusiano. Maana kwenye swala zima la mahusiano uaminifu unakuwa ni mchache sana.
Sawa mwaya. Unajua sisi wengine tumetoka kwenye familia tofauti na huko. Sasa hivi vitu ambavyo sijui mizimu, sijui mila mila nini hizi, sijawahi kusikia hata siku moja. Sasa nikasema unajua ukishaingia kwenye familia za watu inabidi upate kujua kwamba utaishije na wenzio. Sema niulize.
Wewe wifi wewe unataka kupeleka kwenye mizimu. Wanakupeleka mizimu kivipi? Kwani wewe uko wetu?
Wifi, achana nayo bwana. Achana nayo, aishapita. Si wajua watu wazima wale.
Si haya.
Ah, vipi?
Yaani nyie mkikaa huko, mkikaa mwanza kudodofiana dodofiana, kuongea ongea mambo hata sio hahusu. Mambo ya watu wazima. Kakwambia sasa ili iweje?
Sasa niuliza.
Uniuliza mimi nikamwambia sijui.
Sasa ndio maana nikakuuliza wewe, je, kweli
Mambo yako hayo ya kuzunguka zunguka, hutulii nyumbani mtoto wa kike. Leo da, kesho Arusha, kesho kutwa. Maana mnakosa mambo mengi, na hasa wewe mwanangu utakosa mengi. Mambo mengi huyajui hapa nyumbani kwa kuzurura kwako na kukaa juu juu kwako. Mpaka uje uanze kuwadodosa wageni ndo akupe habari. Sio vizuri, na ndo mtaikaa hapo hapo muishie kulea watoto wasiokuwa wenu, wasiokuwa halali yenu.
mtoto asiokuwa wetu
Tena kwa ujinga wenu ndio.
kivipi? Basi niambie shangazi.
Kwa kupenda ubuyu, hebu ondoka, niondoke.
Basi niambie
Semeni, naomba unitokee hapo, usinichefue.
basi babu we.
So nishaanza kupenda ubuyu mno. Nenda.
Vipi kaka?
Safi, vipi?
Niambie.
Wapi?
Kuna sehemu pale naenda, kuna kitu naenda kuchukua.
Okay.
Lakini kaka, mbona kama kuna kitu nakisikia sikia hapa? Eti wifi, nasikia wifi atakapelekwa mzimuni. Una ukweli wote?
Semeni. Hebu achana na mambo.
Yaani hata wewe atakunifiche mimi. Hivyo unajua mimi wewe ni ndugu yako wa damu. Alafu mimi na wewe tumezaliwa hawa wawili tu. Upaswi kunificha mambo yako. Alafu watoto wako wewe ni watoto wangu mimi. Hebu niambie kaka, usinifiche.
Hakuna unachofichwa, ila pia nisingependa kuyazungumzia hayo mambo. Tuachane, kila muda tunazungumzia hayo hayo.
Wajua watoto wako mimi ni shangazi yao. Na kuna vitu wanatakiwa kupata kutoka kwangu kama wewe unavyopata vitu kutoka kwa shangazi. Lakini ukiwa unanificha, jua unanikosea na sio sawa.
Usijali. Najua sasa hivi unawahi huko unakokwenda. Nenda basi.
Niambie. Lakini hamna. Ila watoto wako baadaye mimi ndio shangazi yao na nitakuja kuyajua.
Sawa bwana, mimi najua.
Kama ilivyo kawaida yetu, tunapopata na jambo twakuletea wewe mzimu wetu. Shida yoyote inayotupata twakuletea wewe. Leo mtusaidie shida yetu hii tuliyokuwa nayo, mtuhukumie hapa hapa tuone ni huyu mtoto, ili tupate kujua ni wa kwetu au sio wa kwetu. Ndio tuhukumia hapa hapa. Weka mzimu.
Sikiza mke wangu, hebu ngoja kwanza.
Tuzungumze nini? Mimi mwanangu sijamuona bwana. Sasa mbona unanizuia?
Utamuona mtoto.
Hebu nipishe.
Kaa kwanza chini tuongee kwanza basi nisikilize.
Nisikiliza nini? Sasa sasa kusikiliza zaidi ya kumuona mwanangu bwana hapa.
Nimekwambia kaa chini kwanza.
Hebu nipishe.